Hii ni Graphic TV Online, yani ni GTV Online. Bana, leo tunazungumzia masuala ya mpira, tunazungumzia soka kwa kifupi. Yani tukizungumzia soka kipindi kama hiki, lazima uzungumzie mtanange ambao unaenda kucheza Jumapili tarehe 8 kati ya Simba na Yanga pale uwanja wa Taifa. Bana, tunataka tupite mtaa kwa mtaa, tukutane na raia, tujadili nini, tukutane na washabiki wa Simba nini, tukutane na washabiki wa Yanga nini, tujadili fani kuhusiana na soka letu, tujadili kuhusiana na mechi ya Jumapili tarehe 8 hiyo. Bana, naitwa Dusty Z.
E bana, poa.
Bwana, unaitwa nani brother?
Kwa majina yangu mimi wananiita DJ Shizo Ima the Boy, lakini wengi wanapenda kuniita sana DJ Shizo kutokana na fani yangu naweza kuifanya.
Bwana, unaitwa DJ Shizo. Nimejifanya simjui ili tu na nyie muweze kumjua. Anaitwa DJ Shizo, mtu mbadi. Bwana brother, unazungumziaje mechi ya Jumapili kati ya Simba na Yanga?
Kiukweli ni mechi moja ngumu na ni mechi moja rahisi sana kwa jinsi unavyoweza kujua Simba na Yanga huwa ni mechi ambayo watu wengi huwa wanajua ni mechi ngumu sana, lakini kiufupi ni mechi ambayo huwa imeshaisha nje ya uwanja, kwa sababu jana tumeangalia mchezo wa Simba, alikuwa anacheza na nani yule? Alikuwa anacheza na Azam, sio?
Na Azam.
Sasa jana ulikuwa ni mchezo mzuri. Mimi cha kwanza ni shabiki wa Yanga, si ndio? Lakini nilipenda sana football ya jana, ilikuwa ni nzuri. Lakini ukienda kwa mchezo wa Simba na Yanga nje na ushabiki, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga, siwezi kuzungumzia mapenzi yangu, ila nitazungumzia kifootball zaidi, kwa sababu mimi pia ni mtazamaji wa mpira. Siwezi, yani naamini tarehe 8 sitaweza kuona mpira kama ambavyo nilivyoweza kuona wa jana wa Simba na Azam, kwa sababu ulikuwa ni mpira mzuri wenye kuvutia. Lakini tukienda katika swala la kuzungumzia uwanjani sasa, tukizungumzia kati ya Simba na Yanga, nadhani itakuwa pili ni game nzuri yenye kuvutia na naamini kila timu itacheza vizuri, ila tu tuende kwenye ukweli kwamba Yanga lazima atafanya vizuri zaidi.
Wewe unamaanisha kwamba Yanga atashinda mechi ya Jumapili?
Kusema atashinda sina uhakika zaidi, ila naamini kwamba mchezo jinsi unavyoonekana, unajua Yanga wanahitaji kuingia kwa ajili ya kuweza kuongeza point kadhaa. Kama unavyojua wako nafasi ambayo si hairidhishi kutokana na wao jinsi walivyo na timu kubwa, ama Yanga ni klabu kubwa, nafasi iliyopo ni chini zaidi. Kwa hiyo lazima Yanga waingie kwa matokeo ya aina yoyote, kushinda ama suluhu, lakini sana sana wanahitaji kushinda. Hilo naamini lazima watashinda.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye unaamini atakupa furaha wewe kama mshabiki wa Yanga siku ya Jumapili?
Mimi kama shabiki wa Yanga kindakindaki naamini ya kwamba hapa kama ataanzishwa Faisal Salum Toto, najua mpira utapendeza zaidi, lakini tukienda kwa winga ambaye tunaweza kumtegemea zaidi atafanya maajabu makubwa, ni mkaro anaweza kumuita Morrison, mzee wa Shibobo.
Bwana brother, unamsikia mshabiki wa Yanga anatamba. Sasa una striker gani ambao unaamini ana lazima azifumanie nyavu za Simba? Striker gani ambayo Yanga unamwamini sana?
Kwa upande wangu mimi naamini striker anaweza kufanya vizuri. Mimi na mastriker wawili tu ambao naweza kuamini kwa upande wa Yanga. Nina Nchimbi lakini pia na David Molinga. Ila mastriker hawa kila mmoja na uchezaji wake. Ukizungumzia mpira ambao tayari unataka wakifika eneo la 18 mpira utulie, ni lazima mchezeshe Molinga. Lakini ukitaka mpira wa kuforce kwamba watu wanataka matokeo ya kufa mtu, mtu atoke damu, mtu atoke maji, lazima umwanzishe na mkali anaitwa Nchimbi. Lazima mabeki wa Simba wakitoka nje hawezi kuvua viatu, lazima wakalale na viatu.
Bane, mshabiki wa Yanga sasa zamu yake ya kutamba. Wa Simba wametamba sana huko. Bane, ngoja ni moja swala la mwisho. Mchezaji gani mtajie wachezaji wa Simba watatu ambao unahisi wewe wana kidogo wanakupa hofu yani siku ya mechi ya Jumapili?
Kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Yanga sina uhakika kwa upande wangu kama naweza nikajua kwa nikaona kama kuna mchezaji yeyote ambaye anaweza kanipa hofu kutokana na kiwango cha wachezaji moja moja wa Yanga. Nikizungumza labda unieleze uniulize kwamba nani ambaye naweza nikasema kwamba akapindua matokeo kwa muda huo huo. Na mkubali Miquissone ni kijana mdogo, ana uwezo mzuri kweli, anacheza kama Kambale, ila akipata mkabaji mzuri kiungo namba 6 hatakuwa na nafasi ya kutoka. Na naweza nikamzungumzia mtu mwingine Deokanda. Deokanda muda wote anaweza kubadilisha matokeo kwa sababu hana muda wa kupoteza anapofika eneo la 18. Watatu naweza nikamkubali sana kiungo mwingine Clatous Chama, ni mzuri yule jamaa. Yaani kwa chana ushabiki tu wa kawaida ni mzuri, lakini hao wote madhaifu yao ni sehemu moja. Kama timu inayocheza nao kama watapata kiungo mkabaji mzuri ambaye hatataka mtu asogee Katika eneo la 18 wakamalizana nje na 18, amini ya kwamba madhara hayatakuwepo. Lakini kama utamruhusu Miquissone akuvute hadi ndani ya 18, na maana kwamba unaruhusu nyavu zenu zitikisike. Kama Yanga watajitahidi kucheza kuzuia mashambulizi nje ya 18, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bani brother ni professional sana kwa sababu ameongelea kiprofessional, yani kisoka. Bani brother, shukrani sana.
Haina kufeli mzee.
Good.
Fresh.
Mshabiki wa Yanga au Simba?
Mimi Simba.
Simba au sio? Mchezaji gani wa Yanga ambaye unamhofia kwenye mechi ya Jumapili?
Mchezaji
Mchezaji wa Yanga ambaye unahisi kama anaweza kidogo akawa
Mapinduzi Balama.
Balama Mapinduzi. Kwa hiyo wewe kulingana na wachezaji wa Yanga wa sasa hivi unavyowaona na wachezaji wa Simba, unaizungumziaje mechi ya Jumapili?
Sina kuzungumza sana ila kufunga huko pale pale.
Kufungwa nani anafungwa?
Yanga, niko huko pale pale kufungwa wa Yanga.
Kwa lazima afungwe. Ngapi?
2 tu.
Bana, jamaa ametabiri goli 2 kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mchezaji gani wa Simba ambaye unamwamini sana?
Kagere.
Kagere.
Yeah.
Mwingine?
Chama.
Nitajie wachezaji watatu ambao unahisi wanaweza kukupa ushindi kwenye mechi ya Jumapili.
John Bocco, Kagere na Chama.
Bana, jamaa ameshataja wachezaji wake watatu ambao wanaamini watampa ushindi Jumapili kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mshikaji Simba huyu. Mbona tafuta washabiki wa Yanga? Hanyaje bro?
Kama kawaida fresh.
Fresh. Majina nani brother?
Ramadhan Said Elfani.
Nani?
Ramadhan Said Elfani Ndumbi.
Okay brother Ramazan, DJ Ramazan, ndio? DJ Lamso.
Yeah. DJ Ramso.
Ah, si ndio hujataja yake yako bro.
DJ Ramso aka Handsome Waro.
Bwana, huyu jamaa anaitwa Handsome Waro. Bwana brother, wewe ni Simba au ni Yanga?
Mimi ni Yanga damu damu.
Ah, unataka kusema Simba bro.
Hapana, mimi ni Yanga.
Wewe Yanga au sio?
Yeah.
Ah, unazungumzaje mechi ya Jumapili tarehe 8?
Mechi ya Jumapili tarehe 8, mechi itakuwa ni ngumu sana kutokana na Simba yuko vizuri, pia na Yanga yuko vizuri. Kwa hiyo game itakuwa tough sana.
Game itakuwa tough. Kwa jinsi unavyozitizama timu zote mbili, unavyotizama Simba wachezaji wake, unavyotizama Yanga, unaipa timu gani ushindi siku ya Jumapili?
Kwa kweli game itakuwa ni 50-50. Siwezi kumpa Simba wala siwezi kumpa Yanga.
Maisha game itakuwa draw draw.
Yeah.
Yaani bila bila.
Draw yoyote, maana draw ni vitu vitu pacha.
Ah, okay. Lakini lazima wewe utabiri wako game ni draw.
Utabiri wangu mimi game ni draw.
Bana, huyu brother ni mshabiki wa Yanga lakini anasema game ya Jumapili itakuwa ni draw. Anaitwa DJ Lamso Nsamboya Roho. Brother, kwa uchache kidogo unaizungumziaje kikosi cha Simba?
Yeah. Kikosi cha Simba kikweli kiko vizuri kutokana na wachezaji wake, muunganiko wake uko vizuri. Ukimwangalia kama Diokanda, kuna Shiboli, kuna Chota Chama. Unaona eh? Hao wote wachezaji ambao wako form sana.
Hawakutishi na kuhisi kabisa kwamba hapo hakuna draw, hawakutishi kidogo?
Hapana, wanitishi kutokana hata sisi Yanga tuko vizuri kutokana kuna mtu kama Mwamba Lusaka au tunamuita nani, Papy Kabamba Tshishimbi yuko vizuri pia. Unaona eh? Huyo anaweza kaamua mechi muda wote.
Kwa hiyo sababu hiyo inaenda kufanya uipe kwamba itakuwa 50-50.
Yeah.
Bani brother Lamso Boy amesema kwamba mechi itakuwa 50-50. Hebu ngoja tutembee tembee tutafute wengine washabiki wa Yanga na wa Simba. Bro amesema 50-50. Bali bro, fresh.
Poa.
Ambaye wanaenda kuolewa. Kuna kitchen party wanashona madela. Kuna siku ya harusi wanashona madela. Sawa. Mwanaume ungeniambia kwamba mimi nimeshanunua makanzu, sio dela. Ukiniambia kanzu na baragashia sawa, nakubali, lakini ukiniambia dela ina maana wewe ni mwanamke unaenda kwenye kitchen party au unaandaa harusi kwa sababu ya kwenda kumshangilia mwanamke anaolewa. Hivi ulishawahi kumuona kanzu anavaa mwanamke na baragashia? Ulishawahi kumuona mwanaume anavaa kanzu na baragashia jamani? Haya, sawa, tuache. Unazungumziaje Jumapili? Hivi nani?
Umesikia washabiki wa Simba wanavyotamba, sikia washabiki wa Yanga wanavyosema. Bwana, kila mtu anaongea lake. Kuna baadhi wamesema kwamba Simba atashinda, kuna wengine wamesema Yanga atashinda, lakini kuna baadhi wamesema pia itatoka draw. Matokeo ni matatu kama wanavyosema wao, kuna ushindi, kuna kufungwa, kuna draw. Bwana, yote tutajua tarehe 8 hiyo kwamba yupi alikuwa sahihi, yupi alikuwa light. Bwana, usikose tarehe 8 uwanja wa Taifa kwenye mtanange wa kata na shuka wa watani wa jadi. Mimi naitwa Dust Z, Dust Z Unstoppable kutoka Graphic TV. Hala.